Yaani tuko mahala ambapo tunaweza tukapaa kiuchumi kwa sababu ni rasilimali kubwa na muhimu, lakini tunabidi tuamue na kuchagua. Kuna vitu lazima tufanye.
Laana ya rasilimali ina vitu viwili. Kwanza, ina matumizi mabaya ya fedha ambazo unazipata kutokana na rasilimali.
Sasa hivi Mtanzania wa kawaida anashindwa kufunga mtambo wa luku kwa sababu hawezi akadiri kupata shilingi 500,000.
Tunapozungumzia kwa mfano gesi ya Mtwara, mafuta labda yakipatikana, madini, ili kuondoa migogoro baina ya wananchi na serikali ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na taratibu za wananchi kufanya mazungumzo na serikali.
Sekta ya nishati itakuwa katika hali gani miaka 50 ijayo? Usikose kipindi hiki kuhusu nishati tarehe 13 Mei.